Manifest more money. Manifest more money. Come on, you can't be serious, manze. This is your savior. This is the guy you're calling the savior. Kweni serious, manze. Kenyan music iko cooked. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Toxic Lyrikali anaendelea on his run. He's been on a very long run. Ni kama alisikiza hiyo advice yangu ya continue dropping while you're still hot, because eventually uta fall off. That's just the way the cycle goes. And he's been continuing dropping, lakini kitu moja, one part of my advice yenye hakusikia and the advice of other people ni to become a better artist, to become a better rapper or whatever he is. Nasikia anajidistancingi from rapping. Whatever it is you're doing, whatever kind of art he's making, he should become better at it. Yona alilenga tu, aliona tu manifest more money, manifest more money. Na Mejja hii ni hook gani? Na manifest manze, like hii ngoma inakaa tu like it was just made ndio muone Mejja na Toxic Lyrikali wako na ngoma pamoja. It's like they're trying to push this new narrative that Toxic Lyrikali is now the savior of Kenyan music. Yeye ndiye ako kila mahali. Ilianza na Bridget Blue. Bridget Blue of all people, manze. Nyi mnajua vile Bridget Blue ni mkali. Have you listened to that girl's songs, manze? Alafu pia yeye anaekewa hapo Toxic Lyrikali hapo feature, anamharibia ngoma. And ikaendelea, at least akiwork na wase wa 34 Brick, it looks more natural, ama ikiwa hizi features zenye umelipwa udrop a guest verse ka umeendanga. But hii hapa imeuploadiwa as Mejja and Toxic Lyrikali, not Mejja featuring Toxic Lyrikali, suggesting that they both have equal input in the song, which is simply not the truth. Toxic akona verse moja, Mejja akona verse mbili, very very lazy verses, very uninspired, uninterested. Na we know Mejja, we've listened to Mejja for 10, 15 years now. Tunajua his capabilities. Hata si 15, guy, we're going on 20 years. 20 years of Mejja, man. The first time tulisikia Mejja was around 205, 206. 21 years this year, manze. And Mejja, one thing about Mejja, mina hanibambangi, achana niwaambie ukweli. And the reason ni juu Mejja, he knows what he's doing. Mejja, acha nikwambie, yako ka Khaligraph. Mejja favorite rapper wake ni Eminem, just like Khaligraph. How do I know this? Usijali, I have my sources, but jua tu ni facts. Mi sijawahi kuja hapa kwa hii channel nikasema kitu yenye si facts. Sijawahi. Kama sijui nitasema sijui. Kama ni facts nitaisema na niseme ni facts. Like the way I told you about Khaligraph and his life story, alafu a few weeks later anaenda anatoa video just explaining that life story word by word exactly the way I said it. Ni vile alilive out ile part where his sister was dating Mojo. Okay, Mejja, let's go back to Mejja. Mejja, he likes real rap music. Anajua madoba kali, like ni msee anajua kitu anafanya, anajua huku Kenya siwezi waimbia hizi madoba zenye ningetaka kuimba. Talent yangu nitakuwa na rapia tu mabeste zangu tukiwa hapo studio session, wabambike hapo, but nikiingia booth kurecord ngoma nitaandika verse ya ufala, verse ya kuchekesha watu, verse ya comedy, verse lazy, uninspired, dumbed down, a dumbed down verse ndio ikue nikawa wasee waelewe. Juu pia yako na hiyo mentality ya my audience, nikiwapatia this complicated thing hamtaelewa, so itabidi nijidumb down ndio mkuwe able ku consume ngoma yangu. And me personally sinanga respect for artists like that. Hapana, hapana. Heri msee ka Fathermoh mwenye anatoa hizi vitu legitimately, that's what he knows, that's what he thinks is good music. Fathermoh ukienda ukimuuliza best female rapper Kenya, legitimately atakwambia Ssaru with a serious face na hatakuwa na joke. He legitimately believes that. He legitimately believes hizo ndio ngoma zenye yeye ana consider kali. So at least msee ka Fathermoh naweza mpatia a little respect, naweza mtolea kofia salute for at least being true to yourself. But hii form ya Mejja and dumbing himself down, una dumb down the entire industry, especially kawe ni msee somebody as big as Mejja, you're dumbing down the entire industry. Sauti Sol used to be guilty of that, but waliacha, they became too big that they started making actual songs. Now look at them now, they are international superstars. Wanachukuliwa seriously. Ngoma zao, they have meanings, ziko na structure, zimeapproachiwa kama ngoma, not just some boring nini yenye unataka ipate a million views mbio mbio, Mejja aende a withdraw do ajibambe, manifest more money. Like, what the hell is that, Toxic Lyrikali, manze? Ni kama akusikia tukimchapia hiyo story ya worry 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 mini warrior. He just goes ahead and does the same thing. Niliwaambianga huyu jamaa hana kitu kwa kichwa, hana lyrics, hana nini, zishaisha. By now we've seen everything that he has to offer. For the next songs zenye atakuwa na drop hadi time atafall off, zitakuwa tu rehashed things that he has already said, rehashed flows zenye ashatumia, na hii form yake tu yenye amenini hapa, vile amerudia hiyo worry worry hapa na hii manifest more money, trying to come up with a melody that's not even actually melodic. And Mejja, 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 Mejja with his weak ass verse. I'm not even gonna criticize him because yeye najua ataendelea kutoa these kinds of songs. He's 45 year old. Samaki mkunje angali inakwanga aje hiyo methali, samaki mkunje angali mbichi. Toxic Lyrikali bado ni mbichi. Toxic Lyrikali is still bitchy. Yeye anaweza kunjwa. Yeye mnaweza this advice yenye tunampatia inaweza ingia kwa that empty head of his, at least imsaidie ku come up with some better rhymes next time. Juu at the end of the day we are music fans, manze. Mi nataka kusikia ngoma kali, nataka Toxic Lyrikali atoe ngoma kali yenye naweza enjoy, ni bop my head tu niseme, "Ah, hii ni banger." Si ati nataka the guy a fall off or anything. Fall off ni lazima. Fall off ni lazima. I don't have the power to decide who falls off and who nini stays relevant. I have the foresight. I have the foresight to see who will fall off and who will stay relevant, but sina power ya kudecide. The power is up to the artists themselves. Toxic Lyrikali is not one of those artists mwenye atakuwa hapa for a long time. Just the way he moves, the way he nini, just the way he thinks, mangoma zenye anatoa. He has a great team around him. Watu wako around yeye wako na akili, but yeye sasa I guarantee you itafika point yenye ataanza kusema, "Ah, wasee wananiibia do nini nini." We've seen this na wasanii mara mingi. Itafika point somebody will get into your ear kudanganye team yako inakuibia do, inakufanyia nini. Well, it's that team that has been with you since the very beginning, alafu atawaruka ende solo and then a fall off. That's most likely how Toxic Lyrikali's career will pan out. Ama anaweza baki na timu yake aendelee kudrop, but clout ipunguke mdogo mdogo because he does not have the talent to maintain a successful rap career. Hana hiyo, na si kitu ya kubishana, talanta nayo hana. Sikia tu hii ngoma and just prove yourself right. And look at the fucking views, man. 438,000 views in one day, 33,000 likes. Hizi si botted numbers. 2,000 comments. These are not botted views and likes, manze. Hizi ni vitu ziko actually there. But then again, am I surprised? Mejja akona almost half a million subscribers. The entire country listens to Mejja, from wasee wako klabu wanabanjuka to mambochu huko mtaani wakiosha keja zenu and all that shit, to wasee huko ocha wakicheza na boli ya karatasi nini. Kila msee anasikiza Mejja huku Kenya. Like, I would even say he's more famous than Sauti Sol. Sauti Sol watu wanajua Bien pekee yao, wengine not many people know them by name. But Mejja na no, he's not more famous than Sauti Sol. But he could be just as well. Because Mejja, unajua, even the parents know him, and even the grandparents wanamjua, manze. Sauti Sol, they might have missed a generation or two. But anyway, so Mejja and this song, by the way, kitu ingine yenye iko ni bamba kwa video ni hiyo scene yenye inaanza ya mtoi fulani hapo akituambia, "Hey, manifest sijui nini mbokadoba," afu anaenda hapo anakaa hapo nyuma ya Toxic na Mejja, afu Toxic anawasha kingwai. Bro, look at that kid, he's 7 years old, manze. And I know, mastonas watakuja hapo waniambie weed is harmless. Yes, I agree with you. Weed Can be harmless, but if you're breathing marijuana fumes to the kwa around a 7-year-old child, manze, hey, hiyo nasi kitu poa. We ni mjinga tu, either that ama you just don't understand what you're doing, ama you don't give a fuck, of which mkoro huyu mtoi ako wapi, mzae huyu mtoi ako wapi manze, mnakubali tu aje akae hapo na fumes za ngwai tu zinamwingilia kwa sura. Unajua inhale how much? Niko sure he was probably high that day, but he doesn't know what being high is. So aliona tu, nilisikia poa ile siku nili hang out na Mejja na Toxic. Anafikiria ni that euphoria of hanging out with Mejja and Toxic Lyrikali. Toxic, unasikia, that's how you use the word euphoria. Unasikia, that's how you use it. So anyway, apart from hiyo, the video nimeona wamefanya what they really wanted. Mejja hapa pretending to be poor na he's a fucking multimillionaire, ati nataka nipate pesa niache kuitwa you guy niitwe my guy. Mejja, you're a multimillionaire, unapatanga deals bigi bigi that these small artists could dream of. Unajua small artists wana complainingi ati kila time tuseme Konshens analetwa ama artist wa nje, hawatapatia small artists opportunities. Never. Wataita tu wale wabigi, wale wenye already wako established, the ones who don't need those money. Mtacheki designer, tuseme for example, acha niseme designer alifall off. Nani mwingine ashai kuja Kenya akiwa na clout? For the sake of conversation, let me say Wizkid. Wizkid amekuja Kenya. Instead of kupatia young artists hiyo opportunity ya kuperform on stage na Wizkid, kumopenia, it's called opening up for Wizkid. Wizkid is the main event, alafu au ma artists wataperform before yeye, au ndio ma openers. Badala ya kupatia hiyo spot young artists huku Kenya, watapatia hao ma OG wazai who don't need that opportunity. Career yao already inaisha, wamesha make all they have to nini, but they'll give them that chance because hao ndio wako na watoto, they have families to feed. Sasa tupatie mtoto mdogo ido aende avute bangi, kina Trio Mio, kina Toxic Lyrikali, kina nini, these young rappers, Buruklyn, whatever, man. Hey, yenyewe nimerealize a lot of young rappers fell off. Wow. Hey, wengi tu sana, man. Wow. Z, that's something we should also talk about. This song mi siwezi rate manze, siwezi rate upuzi kai, siwezi sikia hii ngoma tena. Kaa hii ngoma inakubamba, mi sijui nikuambie nini manze, juu hii ngoma ni bullshit sana. Hata Mejja mwenyewe akae amebambika nayo, look at his face kwa video. Toxic pia yeye abambiki nayo. Like, it's just a money grab song and I'm not reacting to it, which means automatic 0 out of 10. Music Mojojojo out.